Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali inatekeleza miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 21 katika kaunti ya Kakamega katika juhudi za kubadilisha mwelekeo wa maendeleo ya kaunti hiyo. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto akizungumza alipokutana na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Kakamega.
United. Mtu asikwambia ati Waluhya wako divided. What brings us together is an event, is an issue, is a subject, and you are our subject.
We cannot afford to make another mistake. And the best opportunity we have is with the president. And I have had time listening to the president. We have consulted. And he is very clear that it is us to lose. Let us not lose, my brothers and sisters. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for.
Nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alase roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya, watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja. Na mimi nakubaliana na nyinyi watu wa Kakamega, mnakubali tuendelee namna hiyo? Mnasema tuunganishe Kenya?